Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Bay of Pigs. Mwandaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Baada ya vita ile, uhasama baina ya Cuba na Marekani uliongezeka. Na Marekani iliahidi kulipiza kisasi kufuatia aibu iliyopata mwaka 1961 katika vita ile ya Bay of Pigs. Kufuatia hatua hiyo ya kuzorota kwa diplomasia ya mataifa hayo ilipelekea kuongezeka kwa msuguano wa vita baridi, hasa mvutano baina ya Urusi na Marekani. Mivutano hii ilipelekea viongozi wa juu wa nchi hizo kuwekeana vitisho na Urusi, kuionya Marekani kuacha kuthubutu kuivamia Cuba. Jambo hili nimelielezea huku nyuma, nilisema mara zote Marekani ilihofu kuchochea mgogoro wowote na Cuba kwa kuhofia kuibuka kwa vita baina ya Marekani na Urusi, lakini baada ya Marekani kushindwa vita ile ya Bay of Pigs, ilipelekea Marekani kujitafakari upya dhidi ya usalama wake dhidi ya Cuba, na hasa hasa Urusi yenyewe ambayo ndiyo ilikuwa kiranja mkuu wa ujamaa duniani. Basi bwana, Marekani ikaanza kujiimarisha katika muungano wao na NATO. Hii NATO ni muungano wa mataifa ya kibepari kujihami dhidi ya mataifa kijamaa. Hivyo Marekani na NATO wakaanza kujiandaa ili kuidhibiti Urusi, maana walijua wakidhibiti Urusi watakuwa wamedhibiti Cuba. Baada ya Urusi nao kujua hilo, nao wakaanza kujidhatiti ili kuidhibiti Marekani. Ndio Urusi wakaunda umoja wao wa Warsaw Pact. Kufuatia hilo, muungano huo wa mashariki kwa kipindi hicho ulioitwa Warsaw Pact ulianza kikao chake cha dharura mwezi Februari mwaka 1962 na ilipofika mwezi April mwaka 1962 walifikia uamuzi wa kuingia katika vita kamili ya kujihami dhidi ya NATO. Jumla ya askari 400,000 kutoka nchi mbalimbali za umoja wa kujihami wa nchi za mashariki walianza kusogea mipakani mwa nchi zao kujiandaa na vita dhidi ya umoja wa kujihami wa nchi za magharibi, yani NATO. Ilipofika Agosti mwaka 1962, meli za kivita za Urusi zikiwa zimebeba askari zaidi ya 100,000 pamoja na nyambizi zilizobeba silaha kali za nyuklia zilitia nanga kisiwa cha Cuba. Mwezi Septemba mwaka huo 1962, Rais wa Urusi wa wakati huo Nikita Khrushchev aliwahakikishia nchi washirika wake wa mashariki kuwa endapo askari hata mmoja wa NATO angevuka mpaka na kuingia katika nchi zao, basi naye angejibu mapigo kwa kuangamiza sehemu kubwa ya nchi ya Marekani, hususani majiji ya New York na Miami. Kwani tayari naye alikuwa ameshaweka silaha kali za nyuklia mkabala na nchi ya Marekani. Inaonekana kabisa kuwa silaha hizo zilipelekwa kwa siri katika nchi ya Cuba. Tamko hilo la Rais Nikita lilizua hali ya taharuki ndani ya nchi ya Marekani. Haraka sana idara ya ujasusi ya nchi hiyo CIA ilifanya upelelezi wa haraka na kugundua kuwa ni kweli kabisa silaha za nyuklia zenye uwezo wa kuangamiza taifa la Marekani zilikuwepo katika kisiwa cha Cuba mkabala na nchi ya Marekani. Tarehe 12 Oktoba mwaka 1962, bunge la Marekani lilikutana na kwa pamoja lilipitisha azimio la kuivamia nchi ya Cuba kwa haraka sana. Rais John F. Kennedy sasa alikuwa kwenye shinikizo kubwa sana la kutangaza vita ambayo kwa hakika ingekuwa ndio vita kuu ya tatu ya dunia. Akilihutubia taifa la Marekani usiku wa tarehe 16 Oktoba, Rais Kennedy alisema kuwa kamwe taifa la Marekani halitoweza kuvumilia kitendo hicho cha kutishia usalama wake, na akasema kuwa jeshi la Marekani litakwenda nchini Cuba kuziondoa silaha hizo kwa nguvu kwa sababu njia zote za amani zilikuwa zimeshindikana. Tayari jumla ya askari wapatao 300,000 pamoja na meli za kivita pamoja na ndege za kivita ziliwasili katika jiji la Miami kujiandaa kuivamia nchi ya Cuba. Meli kubwa kabisa za kivita za Marekani zilisogea karibu kabisa na kisiwa cha Cuba, tayari kuanza mashambulizi ya kukiteka kisiwa hicho. Majeshi ya Cuba na Urusi nayo yalijibu mapigo kwa kusogeza vikosi vyake katika fukwe za kisiwa hicho mkabala na majeshi ya Marekani. Meli za kivita za Urusi zikiwa zimebeba silaha kali kabisa za nyuklia, zikiwa sasa zinakabiliana ana kwa ana na meli za kivita za Marekani.
Tarehe 27 Oktoba mwaka 1962 ni siku ya kukumbukwa sana duniani. Siku hiyo Wizara ya Ulinzi ya Marekani ilitoa amri kwa ndege zake za upelelezi za kivita kuingia katika anga ya Cuba. Ndege hizo zilikuwa na kazi ya kuangalia majeshi ya adui yamejipanga vipi ili kuweza kukabiliana nayo. Ndege hizo ziliweza kuonekana na rada za majeshi ya Urusi na mara moja walianza kuzishambulia. Majeshi hayo ya Urusi yalifanikiwa kuangusha ndege moja ya upelelezi ya jeshi la Marekani jioni ya siku hiyo ya tarehe 27 Oktoba mwaka 1962 na kusababisha kifo cha askari wa jeshi la anga la Marekani, Luteni Rudolph Anderson. Kifo cha rubani mdogo mwenye umri wa miaka 34, Luteni Rudolph Anderson, kilimsikitisha sana Rais John F. Kennedy. Asubuhi ya tarehe 28 Oktoba mwaka 1962, Rais Kennedy alikwenda hadi nyumbani kwa familia marehemu kutoa salamu za rambirambi. Katika hali ya kuhuzunisha sana, Rais John F. Kennedy alianza kulia baada ya kumwona mke wa marehemu akiwa mjamzito, na pia aliwaona watoto wadogo wa marehemu, mmoja akiwa na miaka 5 na mwingine akiwa na miaka 3. Taarifa za kuangushwa kwa ndege ya kivita Marekani zilienea kwa kasi sana duniani. Na kila mtu alijua tayari sasa vita imeanza. Jeshi la Uingereza usiku wa siku hiyo lilituma kikosi maalum cha makomando kwenye mstari wa mbele wa kivita huko mashariki ya Ulaya. Usiku wa siku hiyo ya tarehe 27 Oktoba mwaka 1962, nyambizi ya kivita ya Urusi B-59 ikiwa imebeba silaha kali za nyuklia, ikiwa chini kabisa ya bahari pasipo kuonekana na rada za majeshi ya Marekani, ilisogea karibu kabisa na pwani ya Florida ili kuanza mashambulizi endapo jeshi la Marekani lingeanzisha vita. Nyambizi hiyo iliongozwa na Kapteni Savitsky pamoja na Admiral Vasily Arkhipov. Iliingia usiku huo karibu na Florida ikiwa chini kabisa ya bahari. Walianza kuhisi kufuatiliwa na nyambizi za jeshi la Marekani. Wasilokuwa wakilijua askari hawa wa Urusi ni kwamba nyambizi hizi za jeshi la Marekani zilikuwa katika doria yake ya kawaida na wala haikuwa ikifuatilia nyambizi hiyo ya Urusi. Kwa kuwa walikuwa chini kabisa ya bahari, hawakuwa na mawasiliano yoyote na wenzao. Kulinganisha na hali waliokuwa wameiacha Cuba, nahodha nyambizi hiyo Kapteni Savitsky alijua kabisa kwa sasa vita tayari imeshaanza. Na kwa maagizo aliyokuwa amepewa ni kusubiria vita ianze na kushambulia pwani za Florida kwa makombora ya nyuklia. Haraka sana Kapteni Savitsky alitoa amri ya kufyatua makombora ya nyuklia kwa nyambizi za Marekani na pia kwenye fukwe za Florida zilipokuwa kambi za jeshi na kituo cha kijeshi cha Marekani kwa wakati huo. Ili kutekeleza amri hiyo, ilihitajika idhini ya Admiral Vasily Arkhipov. Vasily alikataa katakata kuachia makombora ya nyuklia kwa nyambizi za Marekani akisema kuwa swala zito kama hilo linahitaji amri na idhini kutoka Moscow na sio kwa yeyote yule. Askari wote wa kwenye nyambizi hiyo walikuwa wakipingana na Vasily. Mabishano ndani ya nyambizi hiyo yaliwachukua saa nzima na hatimaye wote wakakubali amri ya Admiral Vasily ya kutopiga makombora ya nyuklia, na haswa baada ya kuona nyambizi za Marekani zikiondoka bila kufanya shambulizi lolote kwao. Hakika kilikuwa kitendo cha ujasiri sana kwa Vasily kuwashawishi wenzake wasishambulie nyambizi za Marekani. Maana endapo nyambizi zile za Marekani zingewaona na kuanza kuwashambulia wao, basi ni dhahiri kuwa nyambizi hiyo ya B-59 ya Urusi ingeteketea na wote waliokuwa ndani yake wangeuawa. Nyambizi hiyo ya B-59 iliondoka haraka sana eneo hilo na kurudi ilipokuwa ngome yao katika pwani za kisiwa cha Cuba. Usiku huo wa tarehe 27 Oktoba mwaka 1962 na vita ikawa imesimama. Toka hapo, Urusi na Marekani wakaanza mazungumzo ya amani ya kuiepusha dunia kuingia kwenye uwezekano wa kutokea vita ya tatu ya dunia. Na huo ndio mwisho wa simulizi ya Bay of Pigs. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Lia Mtu, mimi naitwa Ananias Edgar.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi. Lakini cha kusikitisha, hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragraph ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Denis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile, kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.formaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.